Assalamu alaikum warahmatullah. Nyumba yetu hii inauzwa na iko maeneo ya Fuoni hapa Jitimai. Mwenyewe anauza hii nyumba na ina vyumba vitano. Chumba kimoja kina ghorofa hicho, jiko chini, ukumbi na juu kuna ukumbi pamoja na master yake. Wacha tuone jinsi ilivyo nyumba yetu. Pia nyumba yetu ina kisima na vile vile ina security fence kama unavyoona hiyo. Na unakiona kigorofa kile kule juu ina sink tank lita 3000, na hii ni sehemu ya mbele na ina jiko la ndani na la nje. Kile kule ni jiko la nje na la ndani nitakuonesha. Ina vyumba vinne humu ndani. Hii nyumba kubwa ina vyumba vinne, vyumba viwili vina choo ndani. Wacha tuone. Huu ni mlango wa mbele hapa. Ukishaingia hapa kuna Zanzibar door hapa na mita hii ya umeme. Kuna sehemu kama ya kuvulia viatu hapa. Nyumba iko vizuri kweli mashallah. Ukishapita hapa mlango wa mbele pana corridor hii, na mkono wetu wa kushoto hapa pana chumba cha kwanza hichi. Nimekueleza ina vyumba vinne. Ukishaingia hapa pana hichi ndio chumba chetu cha kwanza. Ushakiona hichi chumba chetu cha kwanza hichi, kama unavyokiona kimeenda na juu vizuri tu. Unaona hii. Ukishatoka hapa katika chumba chetu hapa, kama nilivyokueleza kuna corridor. Sasa ukishaingia hapa kuna hii ni sitting room. Huu ni ukumbi wa kulia huu kama unavyouona. Hii ni dining, samahani, dining room yetu. Nyumba iko katika hatua ya rangi, na ila hapa ni jiko la ndani. Jiko la ndani nitakuonesha baadaye. Kutoka hapo pana ukumbi mkubwa huu hapa. Huu ndio ukumbi mkubwa ambao tunaita sitting room. Nyumba alikuwa amekodishiwa mtu, kwa hiyo ameondoka. Kwa hiyo mwenyewe anaifanyia repair kisha anauza hii. Shaona hapo huu ukumbi mkubwa. Kisha hapa ndo pana corridor nyingine hii kwenda vyumbani. Huku ni kutoka mbele, mlango wa mbele. Huku ni kwenda vyumbani. Nyumba nimekueleza ina vyumba vinne, ina majiko mawili, la ndani na la nje. Kwa hiyo hapa chumba cha kwanza chenye choo ndani, wacha tukione chumba chake hicho kikubwa kweli. Shona chumba chetu hicho, chumba kikubwa. Mlango master yake hiyo hapo, hiyo ndo master yake. Sema kutake shower pale, unafunga hita yako. Kwa hichi chumba cha kwanza ambacho kina choo ndani. Kutoka chumba hicho hapo, hicho hapa ni public toilet. Hii ni public toilet yetu. Na kule unafunga hita zako. Nyumba bado ni mpya kwa sababu ndio iko katika hatua ya finishing. Kwa hiyo hii ni public toilet. Kisha hapo pana chumba chingine ambacho kina choo ndani. Hichi chumba cha pili ambacho kina choo ndani, au master wanasema. Hichi chumba cha pili. Na hichi hapa master yake hiyo hapa. Master yake ndio hiyo. Aiona hivi. Kule unafunga hita na nini, wanasema kuna hiyo mikono. Chumba cha nne hicho.
Hapa chumba cha nne au chumba cha pili.